Wanawake na wasichana ya kwamba hii katiba ni yetu na lazima tujipatie. Sasa mi hapa nataka kuongea kuhusu Article 1 of the Constitution. Nikumbushe the current regime ya kwamba hii si privilege wanatupatia, and right to protest can never be a privilege of the state. Ni haki yetu kulingana na katiba yetu ya Kenya, Article 1 of the Constitution, ambayo inasema we can exercise our power as people either directly or indirectly. And we are here today as the Kenyan people to exercise that power directly. Na hatutaomba ruhusa, na hatuombi ruhusa. Na hii serikali ambayo inajiita sijui serikali ya hustler. Nilifikiria wale wangeongea mbele yangu and especially the religious leader, hii message inaenda kwenyu. Katika Biblia inatukumbusha ya kwamba Wanaisraeli walizunguka the walls of Jericho siku 7. Mliona tear gas? Hawakupigwa na tear gas. Na kama nyinyi mnajidai ya kwamba nyinyi ni serikali teule na Mwenyezi Mungu, mbona mnatuchapa na tear gas? So sisi kama Wakristo wa Kenya, wanadini, we are going to protest, we are going to exercise our power, and it is not a privilege that you people, and especially Ali Iba bin Kura, hatuombi wewe ruhusa. Tumeona vile mliiba kura. Baba alikuita Zakayo, lakini mimi leo nakuita Ali Iba bin Ushuru. Ushuru hatulipi sababu ya nini? Kama tunalipa ushuru na mnaendelea kuchukua hiyo ushuru yetu kujinunulia magari mkiwa na huo MAUMAU Bonoko, sisi kama MAUMAU, the real hustler, the mother of the nation, we are going to take back that power na tuseme ya kwamba enough is enough. So Baba, we are here with you as the grassroots, as the women. Now, dialogues zinapoendelea nationally, we as the grassroots women, we as activists, we as young women of Kenya, tutakuwa tukiziendeleza kule mashinani. Mkiongea hapa juu na sisi tunaongea hapa chini. Mnachukua sauti yetu, mnasema wananchi wa Kenya wamesema hivi. So, because if we don't reclaim back this country, it's going to the dogs. And it's unfortunate. It's really unfortunate watu ambao hawa believe in the rule of law ati ndio wanatuongoza. Baba, tunakuuliza tafadhali tupatie list ya friends wetu wale international na maadui zetu, kwa sababu katika kazi yangu ya wanaharakati tumesimama sana na Venezuela. We have showed solidarity with the Venezuelan people. But wakati Camargo alituibia ushindi wetu, it's really unfortunate that even the Venezuela government haijaiongea jambo. So sisi tutakuwa tunaoffer solidarity kwa wale wanatupatia solidarity. So kwa hayo machache na mengi nasema ni asanti, na lazima tushikane mkono na tupatiane nguvu ya kureclaim na kuexpand the shrinking space ambayo inaendelea kushrink katika hii nchi yetu ya Kenya. Nikirudia hapo kwa nini kwa right to protest, ni aibu kubwa sana. Wakati ya maandamano tuliona Kibera mtoto aliuawa na polisi na tear gas. Tukaona Kisumu kijana student Maseno University alipigwa risasi. Juzi kumekuwa na maandamano Tharaka Nithi. The illegitimate government imeona ni muhimu kutoa statement kuhusu Tharaka Nithi. But I'm here to remind them, every life matters. And you're not going to tell us when to protest, how to protest, and where to protest.
It's enshrined in our constitution and we will exercise that to the fullest. Viva Kenya, viva!
Akapigwa risasi.
Asante sana, dada Mumbi.